Waheshimiwa viongozi walio meza kuu, waheshimiwa wananchi wa Kisauni, assalamu alaikum. Kwa kweli leo sikujua nikwambieni nini, maana kichwani muna mengi. Sasa tangu wakati huo nawauliza wale wenzangu, niseme nini? Sasa leo kwa sababu hawa watu wanarekodi, inaweza wakanufaika na wengine. Leo nataka kuzungumza kitu kinachoitwa maendeleo. Siasa za ndugu zetu wa CCM, hasa awamu hii ya Mheshimiwa Magufuli, sijui ni Magufuli au Magufuli, Magu. Basi tusikilizane, nina nusu saa. Hoja kubwa wanayosimama kueleza kwamba warejeshwe madarakani, kwamba wamejenga vitu vingi, wamejenga mabarabara, wamejenga sijui reli, wamejenga Stuttgart sijui kiwanda cha umeme, wamejenga sijui viwanda vya cherehani na vyovyote vinaitwa viwanda. Ni kwamba tafsiri yao ya maendeleo ni vitu. Tafsiri yao ya maendeleo kwamba maendeleo ni vitu. Kwa hivyo kampeni nzima Bwana Magufuli kila anaopita, nirejesheni bwana, hamuoni madaraja niliyojenga. Sasa mimi huwa namsikiliza alafu nacheka, nikasikiliza yule bwana polepole, siji haraka haraka. Maendeleo maana yake nini? Maendeleo ni watu au ni vitu? Watu. Basi Dar es Salaam litakuwa zuri. Watu ndio wanaoendelea, sio vitu. Vitu ni matokeo ya watu walioendelea. Mwalimu Nyerere ndio anayependa kumnukuu, anasema kwamba maendeleo ni kitendo chochote kile kinachomsaidia mwanadamu kutawala mazingira yake. Nitawafahamisha, babu zetu hawana baskeli, walikuwa wakitaka kuchukua mzigo wanaendesha, wanatengeneza ili tunaloita gari la ng'ombe, yapo mpaka sasa. Kwa hivyo wanalijenga gari la ng'ombe, halafu wanamchukua ng'ombe wanamtia kwenye lile dudu, wanapakia mizigo yao, halafu au sio? Babu yetu kilichomrahisishia mazingira yake ni kutumia akili yake, akajua nikiyachukua majiti nkafunga na maringi huku nyuma, nkajenga na kiboksi, nkamtia ng'ombe shemere, atanipunguzia kubeba. Ndio, eh? Katika hali ile, kitendo kile cha gari ya ng'ombe kwa babu zetu ilikuwa ni maendeleo. Mimi mtu mzima, wakati ni ofisa wa serikali, kulikuwa zile simu za nazikumbuka zile, au sio? Ziko majumbani. Ukitoka mama toto anakwambia kumepigwa simu yako hapa, namba ngapi?
Unachukua unapiga tena, ndivyo umerahisisha kuwasiliana na mwenzako, lakini ilikuwa mpaka urudi nyumbani. Leo kidudu hichi nacho hapa, niko pale, mama toto anambia, bwana wewe ukija huku mkate wako haupo. Na wauliza kilichoendelea ile simu au alofanya hii simu? Tunafika pamoja? Umeliona ile dudu hapo linanimwilika, linaweka kumbukumbu. Tukiondoka hapa, huyu bwana anakwenda kuitizama tena, anacheka nyumbani kwake. Kilichoendelea hii kamera au alofanya kamera? Zamani ilikuwa kutoka Ulaya ukaja Zanzibar unachukua miezi 6 kwa meli, mabahari makubwa, unapita meli miezi 6. Siku hizi ukitoka Ulaya unakuja Tanzania masaa mangapi? 12 tu. Kwa nini? Kwa ndege. Mzungu kafanya ndege wa chuma. Zamani tulipokuwa wadogo, ndege ile ya juu hatuiti ndege, tunasema ndege la chuma, hilo linapita, kumbe aeroplane. Kwa hivyo aeroplane ni dudu lililotengenezwa na wazungu. Saa 12 uko Uingereza, saa 1 asubuhi uko Dar es Salaam. Iloendelea ile ndege au alofanya lile dudu? Hivi leo ukiondoka kama unao umeme, ikiingia giza unakwenda kwenye kile kinini kiswiche, una pap, ukipiga pap, mwa umeme umekuja, wala hujui unatoka wapi. Kilichoendelea ni ile swichi na umeme au aloleta umeme? Tuna sasa. Kwa hivyo aliye muhimu katika jamii ni nani? Mtu, kwa sababu mtu ndo atazalisha vitu. Sasa sababu Magufuli anaamini vile vitu anavyoviona, anasahau kwamba waliofanya ni nani? Ni watu. Watu hana haja nao Magufuli, anaua tu. Kosa kubwa la Magufuli katika utawala wake wote ni kwamba ameshindwa kuwathamini watu wake, amewafanya kama vile ni mtu tu wa kukatia mawe. Watu ndio wanaoendelea, sio vitu. Mshamuona mbwa kaongoza bosi wake kipofu? Mshamuona? Sasa wale watu wa Ulaya, mbwa akafundishwa, akifika kwenye ile taa ile ikiwaka nyekundu anamchukua bosi wake, au sio? Bwana haoni eh? Lakini kaongozwa na mbwa. Ikiwaka kijani ana krosi. Pamoja na uwezo wa mbwa yule, mbwa yule alifundishwa na mtu, ndiyo akaweza kumchukua yule bwana. Siku hizi kuna makompyuta, kuna simu hizi, utaiweka hii mwaka mzima itakaa juu ya meza. Kama haujaingia mkono wa mtu haifunguki, haiendi, wala huwezi kuwasiliana. Kwa hivyo kila unachokiona kinachoitwa maendeleo lazima kuna mkono wa mtu. Sawa? Haya, sasa nitizameni. Mmevaa shati eh? Si matokeo ya mkono wa mtu. Kuna bendera eh? Si kuna mkono wa mtu hapo ndio ikawa bendera?
Kuna chuma kimekuja wenyewe, kuna shamiana, hata kuna magari, kuna nyumba. Kila utakachokitizama ndugu yangu, chochote madamu unakiona kwa matumizi, basi kuna mkono. Sasa dhamiri yangu kuambieni hivi, anayehitaji kuendelezwa katika nchi sio vitu, anayehitaji kuendelezwa ni watu. Watu wakiendelea ndiyo maendeleo yatakuja. Nanielewa kidogodogo? Sasa wale wazungu kule Ulaya tatizo lao kubwa ni baridi. Tumekwenda kusoma kwa sababu ya shida zao wanajenga mahita ndani ya nyumba. Tatizo lao, mazingira yao ni baridi. Wametumia akili, wamejua kwamba tunaweza kuweka joto kumbe ndani ya nyumba. Sisi wa Afrika tatizo letu joto, lakini pamoja na kuwa tatizo letu joto, hakuna mtu yoyote miaka 100 iliyopita alokubua akafungua air condition. Hata kwenye matatizo yetu sisi kupigana na joto na air condition nyumbani kule usiku kizidi ngwi, kafanya mzungu kwamba hawa washamba hawa hata kulikinga joto lao hawawezi. Katumia akili mzungu, amekuja kutuuzia air condition. Kafanya gari letu sioni kwamba mpaka leo halijabadilika. Ukenda Ulaya, nchi zote ndugu zangu zilizoendelea zote, ukitizama bajeti ya nchi hizo, bajeti kubwa kuliko zote ni elimu. Munanisikia? Bajeti, matumizi ya serikali katika nchi zote zilizoendelea, bajeti kubwa kuliko zote ni elimu. Elimu ndio inatayarisha ubongo wa wananchi. Ukenda Marekani au Japani, imefika daraja kuna treni ndani ya bahari huko chini huko, nishapanda hivyo niliona. Elimu huku jamani, huku hili ukilipeleka kwenye workshop hili kinatoka kitu kinafanya kila kitu. Mara moja nilikwenda darajani pale, simu yangu imeharibika. Ndo mnajua kuna vijana wana tarazaki pale, ingawa hufukuzwa. Basi babu simu yangu na we babu ana ndugu hapa. Dakika 5 kijana kishaifungua, hata huko ulikokuwa hakufunguki. Namuuliza kusoma wapi? Njaa tu hiyo babu. Huku elimu ndiyo msingi wa maendeleo wa nchi yoyote. Tunahusudu sote kwenda Ulaya. Kuna majumba makubwa bwana, nakwambia hatari bwana, hayo matreni bwana, nakwambia magari. Hata si maendeleo yale, maendeleo wale watu wao wale wathamini wakawapa elimu nzuri. Watu ndiyo muhimu, sio vitu. Na haya madudu anaofanya Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu ya ujinga wetu, hutafuta kampuni za nje zikaja zikajenga hilo reli, zinajenga hiyo Stuttgart sijui nini. Kwa nini? Kwa sababu ya ushamba wetu. Hatujui, hatujatayarisha watu wetu.
Hapa Zanzibar katika hali ya sasa, kila ninapozunguka nakuta kampuni ya Kichina, kama kujenga China, kama kuchimba mtaro China, kama kujenga vyoo China, Wachina wamesomeshana, wametawanyika dunia nzima, wanakuja kufanya kazi. Waswahili hatujui kitu tangu tumepata uhuru, hata kijiti cha kibiriti hatujui kufanya. Muko na nyie? Elimu ndiyo msingi wa maendeleo, na elimu utaipata kwa watu. Watu ukiwapa elimu ndipo maendeleo yatakuja. Karibuni nilikuwa natizama shekhe mmoja wa Mombasa. Mimi siwezi kunukuu Qur'ani, mimi najua swali la swalati, Allahu akbar, ya salamu alaykum. Lakini yule bwana taaluma yake kubwa, akaanza kueleza kwa aya kitu gani muhimu, akaueleza umuhimu wa binadamu na Mungu alivyojalia. Mwisho wake yule mzee akaionyesha simu, halafu akauliza tangi moja la mafuta ya petroli yale ya lita 200 katika dunia ni bei gani? Anauliza yule shehe. Wanafunzi wakasema kama hivyo lita dola 200 lile la mafuta ya petroli dola 200. Shehe akacheka akasema, mnajua kwamba kuna simu zinafika dola 1000? Si mnajua na nyie jamani, wafanya biashara mpo hapa, simu siko, simu inafika dola 1000. Hivyo petroli na ile simu, ipi yenye thamani? Simu. Lakini simu ni wapi? Huku kwenye kichwa. Simu hii ni wataalamu. Kuna jamaa inaitwa Bill Gates, akili yake hehe kuliko smart. Naambiwa jamaa yule anaweza kukaa kwenye mkahawa akawa anazungusha ile ball pen hivi, kumbe anafikiri hiyo. Akaenda chumbani kwake huko kwenye nini, anatoka na kitu. Ah bwana, siku hizi kuna S5 bwana. Ah, siku hizi bwana kuna S7 bwana. Siku hizi kuna laptop bwana. Siku hizi kuna iPad bwana. Huku elimu. Kwa hivyo hata mazao ya asili ya petroli, ya chuma, ya madini, ya samaki baharini yamezidiwa kuliko uwezo wa akili za watu zilizotayarishwa. Mnanielewa? Kwa hivyo elimu ni moja katika mambo muhimu kuendeleza nchi hii. Bahati mbaya, CCM hawaitaki wala hawana haja nayo. Darasa moja watoto 120, mwalimu wawili, mmoja kalekea huku, mwingine kalekea huku, mmoja anachunga wasipige kelele, mmoja kashika chaki, mwingine auzabadia. Elimu tumeidharau elimu. Sisi watoto wa kimaskini, mimi kama si elimu mngekuwa nishatoka mgongo kwa gunia Malindi hapo. Ndio jadi yetu, siwezi kujidanga kwamba nasema sivyo. Jamaa zangu ni kubeba gunia maskini, kuvua na majahazini. Lakini kwa sababu nilipata elimu nzuri, nimesema mahali fulani, darasa letu sisi ilikuwa watu 35, 35 hawazidi. Walimu anakaa mlangoni, bwana, kipindi chako kimekwisha bwana, nipishe. Yaani mwalimu ana hamu asomeshe.
Tumetoka vizuri, si peke yangu na wako wataalamu wengine, lakini bahati ya kusoma, kutayarisha vichwa vya watu vipate elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Lazima tuwathamini watu, lazima tuthamini elimu. Sasa bahati mbaya, kama nilivyosema, ndugu zangu polisi, nisameheni, serikali zetu na vijana wetu hawa wanaowapa kazi hizi wote wana uhasama na watu, wote wanafikiri kufanikiwa kwako ni kutupiga, wote wanafikiri uhodari kutuweka ndani. Lazima viongozi wathamini watu wao, wawaheshimu, ndipo nchi itapata maendeleo. Leo anakuja mkubwa wa polisi anaitwa Siro. Sasa sijui ni Siro au Ziro. Anakuja kuzungumza suala la amani, anazungumza amani wakati yeye ndo anayetupiga. E bwana, aibu we, aibu hivyo. Polisi ndio wanatakiwa walinde usalama wa raia. Polisi imekuwa ni uhasama na raia, utulivu hatuna. Hivi ninavyosema, kumetokea tatizo Pemba, vijana wa CCM na wa ACT wamekwaruzana, ndio harakati za kampeni, wamepigwa mawe wa ACT, wa ACT wakahamaki, wakarejesha, wakapigana miguu, wakapigana kidogo. Badala ya polisi kusaidia kutuliza ugomvi ule, kikosi kizima kimekwenda kwenye kijiji kinapiga mke, mume, watoto wote wamekimbia. Jana naibu katibu mkuu wetu Babu Mazrui akaona aende akasaidie kupeleka chakula na nini, polisi ndo wanazuia, hawakumruhusu. Hatuzungumzi amani, tunazungumza haki. Ukizungumza haki husikilizwi. Huwezi ukapata amani bila haki. Huwezi ukipata amani kama viongozi hawawajibiki. Huwezi ukapata amani kama hakuna uadilifu. Kuna aya moja tu ya Qur'ani ninayojua, mashehe msinilaumu. Kuna aya inasema ufu biluqudi, nadhani sura ya 5 Al-Maida. Anasema kwanza wajibika kiongozi, fanya wajibu, na wajibu ni kuthamini watu. Ukithamini watu utakuwa mwadilifu. Ukiwa mwadilifu utafanya haki. Ukifanya haki, amani itakuja. Amani haiwezi kuwepo kama hakuna haki. Sasa hivi sasa mazungumzo juu ya uchaguzi ni mengi mno. Nani washatayarishwa, siji nani, majanjawidi watavishwa nguo, siji nani, mazombi watapiga watu, siji ya Rabi Mungu we. Ya nini yote haya? Sisi ni wananchi wa Zanzibar, tunakwenda kupiga kura, tunachagua tunayetaka. Ugomvi wa nini? Lazima tuthamini watu. Watu ndio wanaoleta maendeleo.
Wanaleta maendeleo watu kwa kupata elimu nzuri. ACT Wazalendo, moja katika malengo yetu tukiingia serikalini ni kurekebisha mfumo mzima wa elimu. Hapa Zanzibar miaka iliyopita ilikuwa ndio kitovu cha elimu, wote kutoka bara, Uganda, Kenya, Zambia, kila mahali wanakuja kusoma hapa. Waulizeni watu wazima leo, kila kuti siye tiro, najua mna tiro wa mwisho. Mitihani kila ikija kutoka bara, Zanzibar mwisho. Elimu lazima irekebishwe, maendeleo. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo mawili nilotaka kuliangazia hapa, kwamba wanaoendelea ni watu, sio vitu, na watu wanaendelea kwa kupata elimu. Elimu ndio msingi wa maendeleo. Ghorofa, majumba, kila kitu kitakuja kama watu watasomeshwa. Tunategemea hapa baada ya miaka 5 ya Seif Sharifu kuwe na vijana waliokuwa wamewekwa mahali wanasomeshwa madudu ili na wao waweze kuvumbua vitu vyenye maana. Inawezekana, ni maamuzi tu. Lakini la pili ni amani. Amani, ndugu zangu, haiwezi kuwepo bila haki. Hatuwezi kuwa wengine wanapigwa wakati hawaendi mahakamani, wanadhulumiwa hawapelekwi mahakamani. Haki lazima ifanyike. Kwa hivyo, Dr. Sirro, zungumza haki, halafu ndio uzungumze amani. Huwezi kuzungumza amani bila haki. Juzi wamekwenda mapadri, mashehe, mabohora, masnashiri na watu wengine, ndugu zangu, mtawakuta mpaka mashehe wa Kimasai wamekwenda kwa Maalim Seif, wanamwambia tuzungumze amani. Maalim Seif akasema mimi sina tatizo, tusizungumze amani, tuzungumze haki, amani itakuja. Mara zote sijawahi kumsikia Maalim kuzungumza mazungumzo ya shari, hajawahipo. Amestahamili zaidi ya miaka 25, ananyang'anywa ushindi wake. Mara hii kasema sikubali, tulinde amani, tulinde amani. Miaka yote hamukuilinda, mpaka leo anaposema Seif Sharifu hakubali. Leo naambiwa muda umekwisha. Basi naomba kura, mtampa kura bosi wangu? Mtawapa kura wagombea wangu? Ichague ACT Wazalendo tupate maendeleo. Asanteni sana.